Niko njia panda rafiki yangu. Siwezi kumwacha Ana aende, nampenda sana. Lakini pia siwezi kuruhusu mauaji ya kiumbe kisicho na hatia.
Sasa kitumbua kimeshaingia mchanga kaka.
Sitamani kuwa mwanaume mbaya kwa Ana. Ananiamini na kunipenda pia. Kwa nini avunje matumaini yake kwangu? Natamani kumwambia ukweli, lakini naogopa mapokezi yake. Lakini nafikiri kusema ukweli ndo njia pekee ya kuthibitisha mapenzi yako kwa umpendaye.
Moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Oti rafiki yangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kabisa naelekea kuwa kichaa. Yaani muda sio mrefu utaniona naokota makopo barabarani.
Kwa nini unafikia huko ndugu yangu?
Kuna siku bosi wangu aliniita ofisini, akanipongeza sana kuhusu utendaji wangu wa kazi. Lakini pia akaniambia kuwa ameandaa tafrija ndogo nyumbani kwake na angependa na mimi nihudhurie. Nilikubali na nilitamani sana niende pamoja na Ana. Lakini kama unavyojua, shemeji yako sio mtu wa kutoka usiku. Alikataa na kuniambia analala. Mimi nilienda kaka. Lakini nilipofika nyumbani kwake sikukuta mtu yoyote zaidi yake yeye. Nilipoulizia watu wengine akaniambia kuwa wako njiani wanakuja, kwa tunaweza kuwasubiria. Lakini kipindi tunawasubiria nipate kinywaji chochote. Akanipatia juisi ya matunda. Taratibu tunapiga story na kunywa kile kinywaji, nikaanza kuhisi usingizi mzito sana. Muda kidogo sikuelewa tena kilichoendelea. Nakuja kushtuka asubuhi niko chumbani kwake nikiwa nimelala mtupu kaka. Na yeye yuko pembeni yangu akiwa kama nilivyo mimi. Tuligombana sana. Nilimkaripia sana. Lakini alichojitetea yeye ni kwamba mimi nilikunywa pombe nikalewa. Na baada ya kulewa nikawa namsumbua na kutaka kulala naye. Na yeye kwa sababu alikuwa na hisia na mimi, ikawa ni rahisi kwake kukubali hicho kitu. Kaka, hilo jambo mpaka sasa bado aliniingia akilini. Kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuwa mlevi. Nawezaje kuomba pombe ama kunywa pombe na kulewa nikiwa nyumbani kwa mtu aliyekuwa kwangu sijawahi kunywa na kulewa? Nilihisi kabisa kuna mchezo amenichezea switi. Mbaya zaidi, kama mwezi mmoja hivi umepita, anakuja kuniambia ana mimba yangu. Oti, naziona dalili kabisa za kumpoteza Ana Oti. Nitafanya nini mimi? Hivi Ana akijua nitafanya nini?
Kwanza pole sana ndugu yangu Kevin. Pole sana kwa huu mtihani ambao umepitia. Kweli hili jambo ni zito sana kaka. Una kila sababu ya kuchanganyikiwa. Lakini pia kuna kitu mimi nataka nikushauri hapa. Nikiangalia wala nikisikiliza hii hadithi yenu kiundani zaidi, naona kama ni hadithi ambazo zinakuwa kwenye sinema. Yaani kuna kitu ambacho kimejificha hapa katikati. Sijajua, labda nikawa nafikiria kiubaya zaidi. Lakini unastahili sana kuwa makini na huyu mwanamke kwa sababu unaona kabisa kuna kamchezo hapa katikati kanaendelea. Na pia kuhusu Ana, kweli atakuwa katika wakati mgumu sana. Lakini mimi naaminigi siku zote bwana Kevin, kweli ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumweka mtu huru. Lipokee kama lilivyokuja. Amini kupitia bahati mbaya ambayo wewe hujaikusudia. Mweke Ana chini, zungumza naye.
Oti, hapo ndo nitaharibu kabisa kaka. Yaani hapo ndo nitaharibu kabisa. Mimi nilifikiria hicho nachokisema, lakini hapo ndo naona kabisa naenda kuchezea shilingi kwenye tundu la choo.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua kuna kitu ambacho huwa nakiamini sana kwenye maisha yangu, hasa kwenye inapokuja situation na kupitia wakati mgumu kama huu. Mimi huwa nafikiria kwamba Ana endapo atakuja kujua ukweli pasi na wewe kumwambia, hatakuja kuamini kama hii swala ilikuwa ni bahati mbaya kwako, ila ataamini kwamba umekusudia kumficha, lakini utakuja kuomba msamaha, kujitetea kwa baada ya yeye kufahamu makosa ambayo umeyafanya. Ila endapo ukiamua kumfuata na kuzungumza naye kabla jambo liko chini halijafikia hapa kuibuka kuwa juu, ni rahisi sana kuja kukuelewa baadaye endapo kila kitu kikiwa wazi. Cha kufanya wewe jitoe, kubaliana na matokeo yote ambayo yatakayotokea. Kaa na Ana vizuri, jaribu kuzungumza naye, jaribu kupokea matokeo yote ambayo utayapata kutoka kwake, lakini mimi naamini atakuelewa kwa sababu utakuwa umeamua kumwambia ukweli. Ni tofauti na atakapokuja kujua bila wewe kumwambia. Lakini pia kuna kitu mimi nataka nikuulize. Wewe umethibitisha vipi kuhusu ujauzito wa bosi wako?
Mimi alinipatia karatasi ya hospitali. Na ni kweli kabisa inaonyesha ni ana ujauzito.
Kutokana na hiyo hadithi ambayo umenipa, huyu mwanamke anaonekana ni mjanja mjanja sana ndugu yangu. Kwa hiyo kabla hata hujamwambia Ana, kitu kikubwa cha kuzingatia, hakikisha unathibitisha kwamba huu ni ujauzito wa kweli ama ni triki ambazo zinaendelea. Utathibitishaje? Usisikilize maneno kutoka kwa mtu yoyote yule, awe ni yeye ama mtu mwingine yoyote wa nje. Cha kufanya ni wewe pamoja na yeye kujitoa mguu kwa mguu kwenda hospitali kufanya vipimo kwa pamoja. Na nadhani huo ndo utakuwa uthibitisho maalum wa kufanya wewe utoe mguu na kwenda kumwambia Ana. Usijaribu kumwambia Ana kama hujalithibitisha hili.
Sawa, nitafanya hivyo.
Pole sana kaka.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Kevi, karibu. Una wiki sasa hujaonekana ofisini Kevi. Mpaka nilikuwa na mpango nije nikufuate nyumbani kwako. Shida nini? Kevi, hata kama kuna makosa yamefanyika, yanazungumzika, sio sababu ya kufanya kutokuja kazini. Unajua hautakiwi kuwa hivyo Kevin. Wewe ndio mtu unayekutegemea. Unataka kuniambia tutaishia hivi kweli?
Sweetie, wewe ulitaka tuishie vipi baada ya yote hayo? Yaani umeupora uhuru wangu kwa makusudi kabisa na kutaka mimi nifanye yale unayotaka wewe. Hivi unategemea bado kutakuwa kuna mwisho mzuri?
Kevi, yote yaliyotokea tuyaache yapite basi. Hebu sasa hivi tuzungumzie masuala ya kazi.
Inaweza kuwa ni rahisi kwako kwa sababu sio wewe uliotendewa. Wewe ni mtenda. Nawezaje kuwa na amani ya kufanya hii kazi aliyakuwa najua kuna kitu kibaya nimefanyiwa? Tena hicho kitu kibaya nimefanyiwa na mtu ambaye nafanya kazi yake. Hiyo amani naitoa wapi? Anyway, mimi hajanileta maneno mengi hapa. Nimekuja kukuambia jambo moja tu. Nahitaji ujiandae, kesho mguu wako mguu wangu tutaenda hospitali kupima. Tujue kama kweli una mimba au la.
Sasa
Hakuna cha sasa. Utaniambia wapi nikukute kesho asubuhi.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
James, Tafadhali naomba ufike ofisini kwangu sasa hivi. Njoo ofisini. Sawa.
Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi.
James, yani kila kitu kimeharibika, kila kitu.
Kitu gani tena Madam Sweet?
Kevi amekuja hapa, ameniambia twende tukapime.
Mkapime nini tena? Ukimwi au?
Sio ukimwi, anataka tukapime kama kweli na ujauzito.
Sasa cha ajabu kipi hapo? Eh? Sikajileta mwenyewe. Tena hilo ndio jambo zuri. Au mimba huna? Au mimba huna?
Ninayo.
Sasa kama unayo unachoogopa nini hapo? Mimi nategemea alivyokuletea taarifa kama hiyo, wewe kwako ndio fursa. Eh? Wewe kwako ndio furaha. Kwa sababu mpaka mtu ameamua mwenyewe muende mkapime, ina maana amekubaliana na matokeo. Eh? Sasa kwako hiyo ndio advantage sasa. Sasa wewe unahofu nini? Mpaka hapo Kevi ameshakubali kuilea mimba yako. Na kama amekubali kuilea mimba yako, basi ameshakubali kukulea mpaka wewe mwenyewe. Hapo tayari ndoa unayo bosi wangu.
Sawa James, lakini mimi naogopa ujue.
Madam Sweet, ungekuwa hauna mimba hapo sawa, lakini mimba ipo. Sasa acha uoga bana. Eh?
Sawa.
Kwani nimekwambia muende lini mkapime?
Kasema kesho.
Okay, sawa. Kama amesema ni kesho, cha kufanya wewe jiandae mapema tu. Muende mkapime. Vyovyote itakavyokuwa, utanijulisha mimi master plan. Au kuna lingine bosi?
Hakuna lingine.
Sawa, kama hakuna jingine basi acha mimi nikaendelee na majukumu yangu. Madam Sweet. Ushapata ndoa hivyo.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,
Shoga yangu, uko wapi? Shoga yangu nimezalilika, naenda kuumbuka mimi jamani. Naomba tuonane, naomba tuonane nyumbani kwangu. Nipo nje ya ofisi shoga yangu, ofisini hapakaliki. Tuonane sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi nakuomba sasa hivi tafadhali. Aya sawa rafiki yangu. Natoka hapa sasa hivi naenda nyumbani. Aya sawa.
niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Ulifikiria nini kumdanganya mwanaume kwamba una mimba wakati huna? Huoni kama ni hatari hiyo?
Yaani mimi mwenyewe sikujua kama mambo yatafikia hapa. Yaani nimechanganyikiwa shoga yangu.
Na nini kulazimisha mapenzi eh? Mpaka utumie mbinu kama hiyo? Mbona ni mwanamke mzuri sana, unaweza ukapata mwanamume yeyote unayemtaka.
Suzi, wewe hujui tu. Mapenzi ni upofu. Hisia zangu zimeangukia kwake. Sasa hapo mimi nitafanyaje zaidi ya kupambania penzi? We ni shauri tu, usinilaumu.
Sawa, lakini muda mwingine ushauri ndo kama unaokupa. Mimi sijaona sababu ya kufanya hivyo.
Tayari nishamdanganya Kevi kwamba nina mimba. Na mbaya zaidi, kaniambia twende tukapime. Yaani shoga yangu, dunia naiona ndogo. Sijui nitajificha wapi.
Kweli kazi unayo Na Waswahili wanasema za mwizi ni 40. Sasa naona za kwako zimefika.
Sasa Suzi, umekuja kunishauri au kunishushua? Mbona sikuelewi?
Anyway, wewe unataka kufanya nini? Au unataka mimi nikusaidie kitu gani hapo?
Nataka Kevin aendelee kujua kwamba nina mimba, lakini sina plan. Nitamdanganyaje tena?
Na msaada kidogo naweza kukupatia, lakini sina uhakika kama unaweza kuwa ni tiba.
Sio lazima iwe ni tiba Suzi, hata kama inatuliza maumivu tu, niko tayari kuupokea.
Kuna dokta anafahamiana naye, tunaweza tukampigia tukamwelezea shida yetu. Ni mtaalamu sana kuchezesha majibu.
Mpigie sasa hivi Suzi, mimi niko tayari kulipia.
Najua ni kama ugonjwa uliokutesa kwa miaka mingi, hata uambiwe shilingi ngapi utatoa tu. Halo dokta.
Uwe na siku njema Ana.
Siku hizi za karibuni unaonekana una mawazo sana. Sijui ni nini kinachokusumbua. Natamani kujua, lakini nitasubiri mpaka pale utapokuwa tayari kuniambia. Lakini nakukumbusha kitu kimoja. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume mpambanaji. Pambana bila kuchoka, lakini usisahau kuwa mimi nakupenda sana.
Asante sana Ana.
You're welcome.
Ana, leo nitakawia kurudi.
Sawa, mimi pia nikimaliza kufua nitaenda nyumbani mara moja.
Sawa. Utaniwekea funguo juu pale basi.
Sawa, kazi njema.
Asante.
Suzi, unajua nimemchenga Kevin na kumwambia nipitie ofisini. Lengo langu ni kubuy time ili uweke mambo sawa jamani. Asante sana rafiki yangu. Karibu.
Kulikuwa na haja gani ya kunizungusha mpaka huku?
Yaani jamani, hakuna hata salamu. Muda wote una hasira tu Kevin.
Mimi sikuona sababu ya kuja ofisini na wakati tuko tunaweza kukutana juu kwa juu.
Anyway, kuna kazi ndogo ilinibidi nije kumalizia. Ndio twende hospitali.
Nina ratiba zangu switi. Ungesema mapema.
Lakini nishamaliza. Tunaweza tukaenda.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Switi,
Abe?
tunaelekea wapi?
Jamani babangu, wewe si umetaka twende hospitali ukathibitisha kama kweli nina mimba? Ndio tunaenda sasa.
Hatutoenda huko.
Unamaanisha nini Kevi jamani? Mimi nimekwambia nina mimba yako, lakini wewe uniamini. Sasa tunataka twende hospitali, lakini wewe unakatalia njiani. Maana yake nini sasa? Mbona unanitesa? Na mimi nina moyo jamani.
Hatutoenda hiyo hospitali ulioipanga wewe. Tutaenda hospitali nyingine nayoijua mimi.
Eh?
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke